Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Hello, karibu kwenye channel yetu ya Micmac Sport 360. Huu ni uchambuzi wa mchezo kati ya Yanga na Kagera Sugar katika uwanja wa Mkapa siku ya leo Jumapili. Ni mchezo mgumu, mchezo ambao unakutanisha timu zote mbili ambazo zina wachezaji wenye quality. Japo sio quality ambazo zimekaribia, lakini timu zote zina quality ambao unajua kuna high quality, media quality na low quality. Sasa wachezaji hawajapishana sana kwenye quality yao. Kagera wachezaji ambao wanaweza compete na hizi timu kubwa hapa Tanzania. Wana mchezaji kama Mwanterema, Kapama, Muhilu na Hamisi Kiiza Diego ambao ana uwezo mkubwa sana wa kupachika mpira langoni. Ukimwachia nafasi anaweza kakuuliza. Nakukumbusha katika mchezo wa Simba dhidi ya Kagera kule Kaitaba, Hamisi Kiiza Diego ndio aliwapa furaha watu wa Kaitaba kwa kualiza Simba kwa kupachika goli lake dakika ya mwisho, goli moja ambalo liliwapa ushindi sana. Na Yanga wanatakiwa kuwa naye makini na mabeki wa walinzi wa Yanga waweze kuzuia vizuri mtu asilete madhara katika lango lao. Tofauti na hapo, Kagera pia wamekuwa na midfield ambayo wana uwezo mkubwa sana. Wana kijana ambaye anaitwa Seseme, wana Dunia na Kapama ambaye wana uwezo wa kugadi mpira, kuhold mpira, timu icheze, na pale ambao wanashambuliwa wanahitaji kulinda, wanalinda vizuri sana. Wana uwezo wa kuziba mianya na kubana uwanja, space ya wachezaji wa Yanga wakose space ambazo zinaweza zikaleta madhara katika lango lao. Wana mchezaji ambao ni hatari pia, anacheza fullback ya kulia anaitwa Muhilu, Dickson Muhilu. Ni kijana mdogo ambaye ana uwezo mkubwa sana. Ana overlaps, anapiga cross ambazo zinaenda kuleta madhara katika timu pinzani. Katika hii engo ya kwanza ya ligi, amekuwa na uwezo mkubwa sana katika hizo mechi tano ambao Kagera ameshinda. Amekuwa na msaada mkubwa sana. Kama atafunga, atatoa assist au atapiga assist ambayo atatengeneza goli au atatoa pasi ambayo itaenda kuzaa goli. Amekuwa na uwezo mkubwa sana, na uwezo pia kuingia ndani kwenye half space akaleta madhara kwenye timu pinzani. Ni kivipi Kagera ambao wanaweza kukutana na Yanga ambayo iko bora katika kila eneo? Yanga kwa sasa hivi naona silaha kubwa pia imerudi eneo la golini. TGDR amekuwa na uwezo mkubwa sana, ana footwork yake nzuri, ana uwezo kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Yanga anapohitaji kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma, ana uwezo huo. Pasi ni mtu ambaye ana confidence, ana uwezo wa kucheza pasi na Yanga amekuwa akimtumia sana. Ukuta Yanga umekuwa pia maridadi sana, amekuwa na uwezo mkubwa wa kulinda lango lao. Nakumbusha katika hii engo ya kwanza wameruhusu tu magoli 4 ambayo magoli 4 katika mechi 15, ambao ukuta huu unajaribu kuangalia ni ukuta ambao umeruhusu magoli machache zaidi katika ligi yetu. Wanakosa fullback wa kushoto, beki ambaye anatumia mguu wa kushoto anacheza namba 3. Lakini katika mchezo dhidi ya Mtibwa tulimuona Farid Mussa akicheza eneo hilo, amekuwa na uwezo mkubwa sana, watu wa kutegemea walitegemea kwamba Faridi atadisappoint katika eneo hilo, lakini Faridi amekuwa na uwezo mkubwa sana. Na Faridi akiongeza umakini kwenye kujilinda, anaweza kwamba mtu wa kwanza kumuona, ni mara ya kwanza kumuona Faridi, kama umjui Faridi nafasi yake kabisa unaweza kusema ni beki. Ni mzuri kwenda mbele, lakini kwenye kujilinda bado haja na ile uzuri ambao mabeki wengine ambao kama kina Yasini Mustafa wanao. Eneo la katikati la kiungo Yanga na wamezidi kuwa hatari sana, wana machaguo mazuri ndani ya kiwanja na nje pia wana selection nzuri. Tukijaribu kuangalia kwenye mchezo wa Mtibwa, alianza Salum Abubakar Sure Boy, alianza na Khalid Aucho. Kipindi cha nyuma alikuwa anaanza Khalid Aucho na Zawadi Mauya, na kabla ya na Dickson Job kupata kuwekewa bani na TFF kufungiwa, alikuwa anaanza Yannick Bangala na Khalid Aucho. Yanga katika hizo pea tatu ambazo wachezaji wote watatu wamecheza katika combination ya double pivot chini, wamekuwa na uwezo mkubwa sana, wamekuwa na uwezo wa kuchezesha timu, timu inacheza, timu pale inapotaka balance wachezaji wanaonekana kuwa na balance kubwa sana. Eneo la mbele ni Faisal ambaye anacheza namba 10. Amekuwa na uwezo mkubwa sana. Nadhani huyu ni very talented, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Pasi zake, space anaweza kushambulia. Katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar tuliona umahiri wake wa kushambulia space ambazo Mtibwa aliacha nyuma safu ya kiungo chao, Faisal akawa anatumia ile advantage kushambulia hiyo space. Eneo la winga kushoto ambao anapenda kumchezesha sana Saido Ntibazonkiza. Unaweza kusema ana miaka 21, ule kweli ni Faza of Bujumbura. Ana uwezo mkubwa sana. Dribbling yake, first touch, ana uwezo sana, ball control yuko vizuri. Kwenye kushambulia na kuofa vitu vingi sana. Ukimtaka aingie kwenye half space anaingia, ukimtaka atanue uwanja zaidi anatanua uwanja na kuleta madhara katika timu pinzani. Kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ndo alikuwa hero wa mchezo. Aliweza kufunga goli na kutengeneza bao ambalo amekuwa akilinki vizuri na Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele ukijaribu kuangalia mchezo kwenye katikati ya mchezo, Fiston akimuona kwamba Saido ana mpira, Fiston anafanya movement ya ndani ya box, na ndio kitu ambacho tuliona kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Saido alikuwa na mpira mguuni, Fiston akafanya movement katika box la Mtibwa Sugar, Fiston anaweza kualiza Mtibwa. Eneo la namba 7 Yanga amekuwa na machaguo mengi sana. Ana Dennis Nkane, ana Dickson Ambundo. Hapo hivi ni mwalimu mwenyewe achague kwamba Dickson Ambundo, Dennis Nkane waanze, wote ni wazuri. Bado ana chaguo pia la Chico Ushindi, Jizimo Loko pia bado chaguo hilo sahihi pia. Katika mchezo uliopita alianza Dennis Nkane, baadaye akaja akaingia Dickson Ambundo. Yanga akaonekana sehemu ambapo kulikuwa kuna gap, wote waliingia wakacheza vizuri sana. Hilo sina shaka katika eneo hilo amba yoyote atakayeanza atakuwa ni mzuri sana na ataleta madhara katika eneo hilo. Eneo la ambao Kagera Sugar anatakiwa kulinda sana ni eneo la ulinzi, jinsi wanavyojilinda katika back four yao. Fiston Kalala Mayele, huyu ni aina ya striker ambaye ni striker hatari ambao hajaitokea katika miaka karibuni nchini. Yaani ni striker ambaye, ogopa striker ambaye ana uwezo wa kuhold mpira, anaweza akalinki goli, akapasi ambaye yeye akasimama kama ngazi ambayo kiungo anaweza akamtumia kwamba acheze 1-2, yeye akarudisha pasi na ikaenda ikazaa goli. Pia anaweza akatengeneza goli yeye kama yeye. Nakumbusha katika mchezo dhidi ya Polisi Tanzania katika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, Fiston Kalala Mayele alifanya wonders moja kubwa sana. Alitoka na mpira karibia distance kubwa, karibia 30 mita kuelekea kwenye lango la timu pinzani, karibu kaingia ndani akatoa assist Dickson Ambundo akamalizia. Hiyo ndo striker kama wewe ukiwa naye kwenye timu anakuofa vitu vingi sana, sio kufunga tu, kwenye kuassist pia, kwenye kulinki katika mipira ambayo inaweza kuleta madhara katika timu pinzani. Ni mchezo ambao mbinu za walimu ndio utaenda kuamua na jinsi wachezaji watakavyojituma katika uwanja. Wachezaji wakijituma vizuri uwanjani na wakijitoa, unajua mwalimu akitoa mbinu zake na wachezaji pia wanatakiwa wajitume. Mwalimu kutoa mbinu hiyo haitoshi tu, pia wachezaji wanatakiwa wajitume sana kiwanjani, wakimbie sana, wahakikishe mipira ya 50 kwa 50 wanashinda zile challenge, wazuie vizuri na wahakikishe kwamba waruhusu goli, ila wajitahidi kwamba wapate goli. Hizi timu hapa ndo tunaona kuona kwamba mchezo unaenda kuwa mgumu sana. Tushuhudie mchezo ambao timu zote mbili zinaingia kwa kutaka kuanza duru ya pili vizuri, kutaka kuanza duru ya pili kwa alama tatu. Kagera atataka kwamba kuvunja ile unbeaten ya Yanga, kwamba akifunga Yanga mchezo wa kwanza ndio kwamba watakuwa kwanza wamerudisha ile confidence katika timu ambao timu itaonekana kurudi katika ile hali yake ya makali yake ambayo, au watafanya consistency waendelee katika makali ambao wanao kwa sasa hivi. Na Yanga watataka kushinda ili kuweka gap, kukaribia ubingwa zaidi, kuweka gap na anayemfuata nyuma ambaye ni Simba, kuweka gap na kuchukua ubingwa ambao wameukosa katika misimu minne, takriban misimu minne ya nyuma hapo. Asanteni sana na karibu kwenye channel yetu ya Micmac Sport. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo. Welcome, see you later amigos.